Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, natekwa, natekwa! Jamani nisaidieni, natekwa. Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, natekwa, natekwa! Jamani nisaidieni, natekwa.
Yes, unafahamu kwamba mchana wa leo ilitokea taharuki ambayo ilikuwa imemhusisha Alphonce Lusako ambaye ni mwanasheria wa Reach Out Tanzania, ofisi ambazo zipo Makumbusho hapa Dar es Salaam. Sasa taharuki hii imetokea vipi? Pengine unajiuliza. Taharuki hii imetokea ambapo Lusako amesikika katika mitandao ya kijamii ambapo amejirekodi sauti ambayo ilikuwa inasikika hivi: jamani nisaidieni, nisaidieni natekwa.
Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, natekwa, natekwa! Jamani nisaidieni, natekwa.
Sasa baadaye kuna video ya CCTV ambayo pia ilivujishwa katika mitandao ya kijamii leo hii Disemba 5, ambayo ilikuwa inamuonesha askari polisi ambaye alikuwa anabishana na mwajiri wa eneo hilo la Reach Out, ambapo akawa anampa utaratibu na mwongozo wa kuingia katika ofisi ya mtu, na zikasikika sauti akimuuliza, wewe ni nani ambaye unaingia katika ofisi hii bila kufuata utaratibu? Basi jamaa akajitambulisha, mimi ni askari. Kama wewe ni askari basi onyesha kitambulisho. Kitambulisho nimekiacha kwenye gari. Lakini pia kuna dada mmoja ambaye alikuwepo pembeni, naye ni askari, akaonyesha kitambulisho. Basi ndipo huyo polisi akaambia, bwana, sisi tunamtafuta mtuhumiwa wetu, amejificha humu ndani. Dada akasema hayupo. Na baada ya hapo ilitokea mvutano, polisi ikabidi wafosi kukagua, lakini wakawa wajambulia kitu na wakaondoka na gari la mtuhumiwa kwa sababu tayari walikuwa washachomoa funguo kwenye gari ya huyo aliyekimbia. Sasa jeshi la polisi jioni hii limeposti nusu saa iliyopita katika ukurasa wao rasmi, wameposti hivi. Kwanza kabisa wamenukuu message ambayo ilikuwa imeandikwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Malisa GJ. Meseji hii imeandikwa hivi: watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi walivamia ofisi za taasisi ya Reach Out Tanzania zilizopo eneo la Makumbusho, Dar es Salaam, wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo ndugu Alphonce Lusako. Inaelezwa watu hao walikuja katika kundi kubwa ambapo wenye mitutu ya bunduki walibaki nje kwenye gari, hawaonekani kwenye CCTV, na wawili wenye bastola waliingia ndani kumsaka Lusako kama walivyonaswa kwenye kamera. Sasa kupitia hilo jeshi la polisi pia likaweka taarifa yake upande huu, limeandika hivi: taarifa kwa umma. Taarifa hiyo upande wa kushoto inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi lingependa kutolea ufafanuzi ili hali isiendelee kuleta taharuki ambayo si ya lazima. Ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baada ya kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Leo Disemba 5, 2024, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemwona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini ni nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonce Lusako kukimbia kisha kujirekodi voice note ya na kuirusha kwenye mitandao wakati yeye sio aliyekuwa anatafutwa, na askari waliofika pale waliojitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Imetolewa na David Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi. Sasa haya hapa ni maoni ya baadhi ya wananchi ambao pia wameweza kuposti maoni yao binafsi hapa katika ukurasa huu wa jeshi la polisi Tanzania. Huyu anaitwa Twa Mwaipaya anasema kama angepigwa risasi mngesema ni bahati mbaya, mlipanga kumpiga Emmanuel. Mwingine anaitwa Anapendeza anasema aisee, anaitwa Adui ya Yanga anasema swali, Lusako kwa nini achimbe? Huyu achunguzwe, na akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Ediboy wa mtaa anasema kwa nini asepe? Anaitwa Dr. Hilary wa Yanga, polisi hawajakosea, wapo sawa. Huyu Lusako Zelana haulizwe, mbona alitoka mbio.
Mwingine anasema anaitwa Biden anasema sawa, ila watu sio wajinga. Anaitwa Presenter Noah Hanaguna anasema Huyu hapa anaitwa Hawesu Ali Mkubwa anasema du, haya mauzauza ise. Sasa mbona taharuki tayari imeshatokea na kwa nini wameondoka na magari ya huyo Alphonse ambaye si mtumiwa? Au mimi ndo sielewi hizi consonant. Anaitwa Mbande anasema hii mbona kali sana. Kwa hiyo walimkosa Emmanuel Mweta wakaamua kusepa na Alphonse, au mimi sijaelewa. Anaitwa Anete anasema sasa polisi wameondoka na gari la Lusako ama wameliacha? Kama wameondoka nalo ni kwa nini? Je, askari hawakuwa na picha ya muhusika ama Emma anafanana na Lusako? Anaitwa Fatuma Cute anasema hila huyu Lusako haulizwe kwa nini alikimbia, mbona kama aliandaa mazingira kukimbia. Anaitwa Joseph Olanshingei anaandika hivi, imagine Msime anaishi kwa kutoa hizi taarifa. Anaitwa Mzungupori, jamani Twitter kuna mambo. Anaitwa No Memes anasema sasa hivi unahitaji uwe na baji ndo uweze kucomment. I saw where the democracy and police belong to public, how mimi ndo sielewi. Anaitwa Pastor Joshua anasema okay. Huyu hapa anaitwa Adamu anaika emoji za kuchekelea. Anaitwa Easy Mtanzania anasema tani hapo sahihi, kama unahisi hawapo sahihi pia upo sahihi, wote mlio comment mpo sahihi, hakuna mbaya yupo sahihi. Kama unafikiria nipo sahihi au sipo sahihi pia upo sahihi. Okay, jamani, mimi naomba nikutakia wakati mwema popote pale ambapo upo sasa hivi, pengine kama ni usiku ni mchana, basi ni kutakia usiku mwema na mchana mwema kwa wewe ambaye uko sehemu ambapo wakati huu maybe ni mchana, upo Marekani, upo Florida, upo sehemu zingine ambapo sasa hivi sio usiku, basi nikutakia wakati mwema. Hii ni CTM24 TV, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kukaa siti za mbele kila tunapoweka content zetu hapa. Hii ni CTM24 TV, hakikisha kwamba umefuatilia mpaka kwenye ukurasa wetu wa Instagram, unaandika CTM24 TV au Chief Marcel TV katika Instagram na katika Twitter. Pia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu tunapoweka taarifa hapa kila siku. Bye bye. We are News Hub, we are News Hub.